Usajili unaendelea. Ninyi kama wanayanga wa tawi la Kawe mnazungumzia vipi swala la usajili kwa ujumla? Tukianza na majina, ujitambulishe kabisa.
Mimi naitwa Robert Herman Lwambano, ni mwanayanga kindakindaki.
Hmm? Hmm?
Kuhusu usajili, mimi bwana uheshimu sana uongozi wetu, haujawahi kutuangusha kwa kweli.
Mhm.
Yaani viongozi wetu ni wazuri sana kwenye usajili, yaani wako makini sana.
Mm.
Kitu walichokushushia safari hii ile namba 6, watu wanaibeza, oh, namba 6 kukaa kote promo wote, si namba 6.
Mm.
Yule namba 6 anakuja kubadilisha mpira wa Tanzania hii na kufundisha jamani, mpira unachezwa hivi. Watakuja kutulia na watakuja kuona, japo wanambeza yule ni mchezaji mmoja hatari sana.
Mchezaji gani huyo?
Huyu anaitwa Skudu, ni mwendo wa mapiano.
Huyo. Eh?
Saizi ni mwendo wa mapiano, watachezeshwa wale wenyewe watatulia yani.
Kwa hiyo ile ya Mayele hamna kitu.
Ya Mayele imeshapita, unajua ule muda wake sasa umepita, japo anaye misi anaweza toka muda wote akatetema, lakini imeshapita. Sasa hivi staili ya mapiano ndo staili mpya sasa hizi.
Inachezwaje sasa hiyo ya mapiano?
Ile staili ya mapiano hapa kidogo mtangazaji padogo, lakini sasa
Ah, wanatosha, wanatosha
Hapatoshi.
hapa ni padogo sana, tunapiga mapiano tunarudi hivi,
Wanatosha
Hebu fanyeni amapiano.
tunaenda hivi, tunarudi hivi.
Wasema kidogo kidogo.
Ngoja tuwaonyeshe, maana mwaka huu msimu huu watatulia, tunapiga cha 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 cha, tumemaliza.
Ah, ngoja bado.
Ipo
Bado.
Hapo.
Yule wajiandae mabeki wa timu pinzani.
Hatari sana.
Yule naomba yani kocha wetu asimpe jezi kubwa, kwa sababu yule jamaa anachezea mpira, akija kushangaa mpira huko huko watu wanaenda hivi, anaenda nao hivi, wanapeleka kwenye kamba.
Unaweza ukaingia nyuma na nini?
Wale watalamba nyasi. Yule sio mtu mzuri kwenye miguu kama densa.
Eh? Eh?
Ama piano imehamia Bongo safari hii.
Sema watu wengi sana wanadharau kwamba Yanga safari hiyo wamefeli kwenye kusajili, kwamba wanatuletea watu ambao umri umeenda, ambao wanasajili watu ambao hawaeleweki, yani wanaleta leta tu.
Mm.
Umeona? Kitu ambacho wanayanga tukivumilie, tarehe 22 ndio siku ambao tutadhihirisha kwamba sisi tumesajili kuliko wao. Wao wanaleta wachezaji wanapimisha kupiga danadana, mtu anapiga danadana moja mbili, mpira ule kule. Mtu anaweza kuchezea mpira akiweka hata kwenye mkono hapa, mpira unatia anapotaka. Skudu mtu hatari sana.
Na Skudu ingeruhusiwa, yani sheria za mpira zingeruhusiwa kuchezea mpira na mikono.
Alafu subiri,
Eh.
Yule jamaa noma. Ile ni noma.
yule beki wetu namba 2.
Sema sheria.
Eh.
Yaani tuseme kiukweli yao.
Yao wanaitwa yao ni hatari.
Mm.
Yaani mara nyingi huwezi kumkuta kwenye eneo. Subiri. Yaani katika eneo la ulinzi huwezi kumkuta mara nyingi. Yeye mara nyingi unamkuta anacheza kama winga, yupo katikati katoa pande, hatari sana yani.
Waziri wa maji namba 2, huyo waziri wa maji anaitwa Yao, jina la Kichina hilo.
Hello.
Eh.
Hatari.
Tuulize upande wa pili kuna Yao kule.
Hebu ngoja, tuchukulie mfano. Hebu tuchukulie mfano. Hapo katikati una Aucho, una Zouzoua, umeona? Hapo juu una Aziz Ki, una Mbappe, huku una Skudu.
Kuna kibabage.
Kibaba.
Yaani nimetoa safu ya mbele kuanzia kwenye kiungo kwenda mbele, au huku nyuma huku inaeleweka huku.
Ehe.
Huko kuna balaa nyuma huko.
Yaani huko nyuma ni balaa, huko hata ukitaja hata hatari, hatari.
Beki la kafu lipo kule. Toto la Tanga, Nondo Mwamnyeto, hatari.
Hapo kwa mtoto hatari gift.
Mwaka huu asipobeba mpira kwa pani, mi nipo.
Kwa watani zenu wakae chonjo, lakini mmeona wameenda Kilimanjaro, je, mnaiweza ile?
Kilimanjaro
Yes
Eh.
yale marudio
imetamba
Eh?
wameenda. Unajua nikwambie ndugu mtangazaji, jezi zilishatangazwa na Yanga tena Ikulu.
zaidi ya mara tatu, zaidi ya
Kinachoendelea huku watakaye tangaza ni matambara ya deki si nini ambaye hayaeleweki.
wanasema oh jezi yao si wanasema jezi yao si zina picha, sijui jezi yao zina picha ya marais sijui.
Mpaka leo haziko jezi.
Sisi tumetambulisha jezi Ikulu ya nchi ya Tanzania.
Wanatuchafulia tu mazingira kule mlima wetu ule.
Alafu wanakuja kusema eti jezi sina picha ya marais. Hao wanaiga, yani kazi yao ni kutuiga. Yanga wamefanya nini?
Na mimi safari hii nakuambia nalipia kiingilio cha mwaka mzima kwa sababu kukosa burudani nikiwa kitandani naambiwa nisogezee TV.
Umeona una picha hii, ngoja.
Haki ya Mungu siwezi kukosa. Yanga ni noma.
Eh?
Mwaka huu sikosi. Nalipia kiingilio cha mwaka mzima. Mechi zote kwa hasira niliyokuwa nayo.
Kwa hasira.
Upande wa pili watasubiri sana, wanasajili mainjari yale. Si tukawatishia wenyewe wakaenda mazima mazima.
Hatari, hatari.
Eti ngoma yule atakuwa Sindimba, sio ngoma ile Sindimba. Atachezeshwa yule.
Na huyo kiongozi wao anakatakata tamaa, oh, sasa tunasubiri tu akate tamaa, wale wanakuambia wachezaji gani natoa hela nyingi, na bado watashikana mashati mwaka huu pale. Miquissone yule. Oh, tunamrudisha Miquissone, mna hela nyinyi, Kaizer wamemchukua yule. Hawana maajabu, safari hii tunawanyosha vile vile. Wasiombe waonane na sisi.
Unaona wananchi jinsi tunavyojiandaa tarehe 22 kwa ajili tu ya
Wahamasisha.
Kuhamasisha.
kuhamasisha watu. Umeona? Ili ni hawa ni
Sio mchezo.
Yaani sisi hatuna mbambamba, tuulize wao wamefanya lini mambo kama haya.
wahamasishaji wa tawi la Kawe. Umeona? Yaani vitu kama hivi, vitu kama vinatoka Yanga tu. Wewe kuta mwana Simba anafanya hivi.
Mimi unaona mimi nimenenepa? Mimi nilikuwa mwembamba.
Kwani ulitokea kule?
Sijatokea kule.
Umeona?
Ila tu mwanzo nilikuwa kama sipendi hivi, mimi Yanga lakini baadaye kwanza
Hatari.
nilivyoona mambo yamepinduka na kuambia mama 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 mama, mwili huu kama unavyoniona ndugu mtangazaji, japo sinicheke mimi siko mimi kibonge mwepesi kwa sababu ya Yanga hiyo.
Umeanza kunenepa.
Kila siku tunaenda jogging pale.
Umeona kwa mfano mimi watu wananisema sana, oh wewe ni mwana Yanga, umeipenda Yanga kuliko shabiki.
Watatutambua safari hii.
Oh wewe, yaani kwa mfano mimi sijawahi kuangalia mechi ya Simba. Yaani niseme ukweli tu. Yaani mimi siwezi nikapoteza muda wangu nikafuatilie Simba Asia anacheza. Umeona? Yaani siwezi.
Watatusumbua hawa akilini kwetu.
Ndio maana unaweza ukabishana mtu anakuambia hivi, unamwambia uhalisia labda mtu kibabage yuko hivi, watu wanadharau, oh kwa nini katangazwa kwanza saa 6 usiku hivi na hivi.
Utaangaliaje timu mbovu? Nikwambia ndugu yangu, safari hii wewe subiri, utakuja kuniambia kama
Yeah. Ah bro. Mimi nishaanza kunenepa sasa hivi. Ola jezi, unaona jezi zinanibana sasa hivi.
tukifungwa sisi hatufungwi. Nakwambia hatufungwi.
Sio kufungwa Jumapili.
Yule jamaa anachezea mipira anapiga tu mapiano ile ile.
Jumapili ni pila ama piano.
Hatari!
Hey.
Ndugu mtangazaji, wape hiyo. Baki na hatufungwi msimu huu.
Hatari.
No!
Sasa hivi hakuna hii sasa hivi ni mwendo.
Mwendo wa mapiano tu eh? Hapo.
Hey.
Hapo.
Ah, hatari wapo.
Hapo. Hapo.
Ah.
Hapo. Skudu. Hapo. Mwendo wa mapiano wewe.
Oh, hatari hatari sana.
Sio mchezo.
I say.
Nasemaje?
Hawa Kaizer Chiefs wanapokuja.
Nasemaje? Kama unataka raha, njoo kwa wananchi, hamna sehemu nyingine.
Hatari sana. Sasa ili tuonyeshe, subiri, ili tuonyeshe tumesajili kweli kweli.
Kawe nzima ni tawi tunalo sisi tu. Tumesajili.
Hawa Kaizer Chiefs ndio waliofunga Simba 4 kule. Sasa sisi tunawalipizia kipindi cha kwanza, tunawalipizia 4 zao, alafu kipindi cha pili sasa.
Tutawaonyesha. Tuna burudani ya mpira.
Yaani ni burudani.
Ni kuchezea mpira.
Weka kwa Skudo, weka kwa Mbappe, Aziz Ki.
Si tuna ndugu yao pale, anawajua wale. Anawajua wale tunawachezea mpira.
Babake, kuna mtu amepigwa 27 huko.
Anajua. Watu wamepigwa.
Hatari, yaani ni hatari.
Watu
27.
Yaani hatari.
wamepigwa goli 7 Uarabuni huko.
27.
27 na bado ile.
17.
27 kwa moja.
Watakuja kwetu hapo tutawapiga.
Hatari, yaani hatari. Ese, Yanga tumeipenda wenyewe, ache tu.
Ila kwa kweli haki ya Mungu, hao wenzetu wajua sisi tunatembeza makombe, hao wanatembeza wachezaji kupiga danadana.
I say. Wanakwambia
Kwa kweli wamefeli.